Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ni ukweli usiopingika kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemfungulia njia bibie Zari the Boss Lady katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Bwana, tunatambua Zari alipoanza mahusiano na Platnumz ndipo ambapo mambo yake yalianza kwenda shwari na kila kitu kilikwenda vile ambavyo ilikuwa, kwa sababu Simba naweza nikasema yeye kama basi uongozi tunaweza tukasema yeye ndiye rais wa Instagram kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Afrika pia, na kama ambavyo tunatambua Watanzania wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz Simba, na chochote kile ambacho basi Simba anaweza akakileta au kukiintroduce kwa watu wake, kwa maana ya mashabiki wake hususan hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla, basi amini kabisa kwamba watu wote watakipokea na watakikubali kwa asilimia zote. Sasa Simba alipomuintroduce Zari kwamba ndiye mama watoto wake na anakwenda kufunga naye ndoa, ndipo ambapo watu walianza kumfakamia bibie Zari the Boss Lady huko Instagram, na hata leo hii tunapozungumza naweza nikasema Zari amefikisha jumla ya followers milioni 9. Naweza nikasema kwa lugha nyepesi ni kwamba zaidi ya wafuasi milioni 9 katika ukurasa wake wa Instagram. Na naweza nikasema kwa ukanda wa Afrika Mashariki, nikijaribu kufuatilia watu ambao wamemzidi Zari, naweza nikasema sidhani kama kuna kwa upande wa wanawake ambao anaweza akawa amefanya hivyo, kwa sababu Zari kiukweli amepokelewa kwa mikono miwili na Watanzania pia vile vile walifanya vyema. Sasa nitakuletea takwimu, lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo hili naweza nikasema limeambatana na ishu ambayo ameweza kuifanya Platnumz mtu mzima, kwa sababu Simba tumeweza kuona jana ameelekea nchini Afrika ya Kusini, na hata wengi wakihoji kwamba ina maana kwamba Simba amekwenda kwa ajili ya kuweza kusherehekea jambo la kuweza kufikisha mrembo wake au mzazi mwenzake huyo zaidi ya wafuasi milioni 9 katika ukurasa wa Instagram. Naweza nikasema Zari kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika anaweza akawa anaongoza. Hebu nijaribu kuweza kufuatilia takwimu kidogo ili tuweze kwenda sambamba, kwa sababu Simba ni mtu hatari zaidi. Yeye ndo anaweza nikasema kwa asilimia kubwa ameweza kulifanikisha hili. Naanza na Vanessa Mdee ambaye ni Mtanzania ambaye pia vile vile alipokelewa kwa mikono miwili. Yeye kwa upande wake anao wafuasi milioni 7.2. Na unaweza kuona kabisa amezidiwa wafuasi wengi zaidi na Zari. Na naweza nikasema twende kwa Yemi Alade ambaye kiukweli pia amekuwa na mchango mkubwa na huenda akawa labda yupo juu kidogo. Yeye hapa naona kwa amemzidi Zari. Sasa yeye Yemi Alade ana milioni 13.7, lakini pia vile vile twende kwa Tiwa Savage ambaye pia na yeye anaweza akawa amemzidi mrembo huyu. Kiukweli kama ambavyo nilikuwa nimetabili, Tiwa Savage pia ana milioni 12.4. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba hawa ni wasanii wakubwa zaidi kwa ukanda wa Afrika na ndio maana wamekuwa na ufuasi mkubwa. Lakini Zari yeye si msanii ila tu ni mama watoto wa msanii nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na kuna jambo ambalo mtu aliwahi kuzungumza na kusema kwamba isingekuwa ilitokea rapsha fulani ile ambayo iliweza kukatisha kidogo mahusiano yao, huenda tungeweza kuona kwamba Zari na Diamond Platnumz wangekuwa walikuwa wanakula bumper to bumper kwa maana ya wafuasi huko Instagram, kwa sababu leo hii tunaweza tukaona Zari yeye amezidiwa kidogo sana na Platnumz, kwa sababu Platnumz ana milioni 12 point something. Sasa hapa tulimsahau Wema Sepetu, kwa maana ya Wema Isaac Sepetu, yeye ana milioni 8.6. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa Zari ameendelea kufanya maajabu. Sasa ishu kubwa ni kwamba Zari ameweza kutoa ujumbe mzito kwa mashabiki wake kwa kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha jambo hilo, na pia vilevile amewakumbusha kwamba kuna wengine wamekuwa wakidai kwamba amekuwa akipata au kununua wale wafuasi kwa maana ya followers. Anakwambia kwa mtu ambaye tayari akaunti yake imekuwa verified hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Lakini pia vile vile wamewashukuru sana na amesema kwamba anatambua mchango wenu na thamani yake kwake, kwamba jambo hilo mmelifanya vyema, lakini pia vile vile mmeendelea kumpa heshima licha ya kwamba yeye si msanii, lakini anaendelea kuonekana kwamba ni mtu mzito na ni mtu ambaye anathaminika katika jamii kutokana na michango yake ambayo amekuwa akiitoa. Kiukweli jambo hili naweza nikasema anaweza akafanya bonge moja la party, kwa sababu kuna wasanii wakubwa waliwahi kufanya hivyo. Kuna mtu kama Davido aliwahi kufanya hivyo baada ya kuweza kuona jambo hilo amelifanikisha kwa ukaribu, na pia vile vile lilikuwa ni jambo kubwa zaidi kwa upande wake. Lakini mambo kama hayo mwisho wa siku naweza nikasema yamekuwa na changamoto nyingi na pia vile vile yamekuwa yakipewa kipaumbele sana. Sasa Zari anaweza akafanya sherehe kubwa kwa sababu mtu mzima Platnumz yupo nchini Afrika ya Kusini, na wengi walikuwa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea huko, na mimi naweza nikasema hii ni zaidi ya upendo kwa kile ambacho Simba pia anakwenda kukikamilisha, kwa sababu baada ya Zari kuweza kufikisha jumla ya wafuasi hao, na ndio maana jana tuliweza kuona safari ya ghafla sana Diamond Platnumz aliweza kuifanya pasipo hata kufikiri kitu chochote kile, na wengi wakihoji mbona imekuwa ghafla, lakini yeye akakwambia kuna shughuli zake ambazo anakwenda kuzikamilisha. Kama ambavyo tunatambua amekuwa akifanya mambo mengi makubwa na mazito, kwa hivyo anapaswa kwenda kwa ajili ya kumalizia albamu yake, lakini pia vile vile kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini pia watu wakaamua kuweza kulifikiria na hili kwa sababu limetokea katika wakati ule ule ambao ni wakati sahihi. Naweza nikasema hili pia lina nafasi kubwa kwa sababu kama Zari ameweza kutoka leo hii na kuwashukuru wale wote ambao wamechagiza sana. Kwa hivyo naweza nikasema kama kipindi kile ambapo aliweza kufikisha jumla ya wafuasi milioni 5, aliweza kufanya party moja kubwa sana. Kwa hivyo hata hili linaweza likatokea, kwa sababu mambo kama haya si kwamba kila mmoja anakuwa amefikia au anapenda mafanikio yako. Hii inaonesha mchango gani ambao unao katika jamii, lakini pia vile vile kujitoa kwako, na watu wanaona impact yako katika masuala mazima ya shughuli unazozifanya, kwa sababu kama hauna mchango wowote hakuna mtu yoyote yule ambaye atakufuatilia katika kurasa zako ili aweze kugundua nini. Kwa hivyo hapo utagundua kabisa kwamba Zari ni moja ya watu ambao wana mchango mkubwa zaidi. Wasanii wamekuwa ndio watu ambao wanapewa kipaumbele kwa sababu wao shughuli zao nyingi wamekuwa wakijaribu kuziposti, lakini pia vile vile wamekuwa ni watu ambao ni ma celebrities wakubwa, lakini wakiwa wanaonesha mambo mengi na mazuri ambayo yanawashawishi mashabiki. Sasa kwa upande wa Zari, just imagine kwamba yeye hafanyi shughuli ya sanaa yoyote ile. Sasa hawa wafuasi wanafata nini kwake? Naweza nikasema Zari ndio the best kabisa kwa sababu ameonesha ukomavu na ameonesha ujasiri wa hali ya juu, lakini pia vile vile pongezi za dhati naweza nikasema nazituma kwa mashabiki wake kama vile ambavyo na yeye ameweza kulielezea jambo hili. Kiukweli ni heshima kubwa ambayo anajivunia kuweza kuwa na mtaji wa watu milioni 9 ambao wamekuwa wakikufuatilia, lakini pia vile vile wakiwa sambamba kabisa bega kwa bega na wewe, na ndio maana kila nyakati tumekuwa tukiona Zari amekuwa akiwaheshimu sana mashabiki wake na kuambia wanao mchango mkubwa ambao wanamfanya yeye aweze kuendelea na kuonekana vile ambavyo inatakiwa kuwa, na hatoweza kuacha hata siku moja. Moja kwa moja naweza nikasema unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kumpa pongezi mrembo huyu kwa hatua kubwa hiyo ambayo ameweza kuifikia, kwa sababu ni watu wachache ambao wamefikia hapo. Pia vile vile naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.